Hangaika, nahangaika, kawareji, kawareji.
Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 38 amemuua mke wake na kisha kumzika kwenye kinyesi cha ng'ombe kilichokuwa kinapatikana nje ya eneo hilo la nyumbani kwao. Mashuhuda wa tukio hilo walioshuhudia wamedai kuwa kulikuwa na mvutano kati ya mwanamke mhusika wa tukio hilo na mume wake kwa muda.
Kwenye mpira ndo nikapitia kwa mama. Hata mama nakuta uko na marafiki zake. Nikaingia mara ya kwanza, nikaongea ongea, mama mdogo wangu huwa simuogopi sana. Ni huyo nanili huyo mume wake ndo namuogopa. Nikaondoka, nikarudi tena kwenye mpira. Narudi tena namkuta mume wake ashakuja. Alikuja kumchukua mama mdogo wangu. Nikaacha hapo akakaa akaongea akaongea we. Mimi nikarudi huku nyumbani. Nimefika hata kufungua mlango, nikarudi tena kwa mama. Nikamkuta bado yuko na mama mdogo. Mimi ndo ikabidi sasa nije kulala mwenye mmoja, nikasema nitaenda asubuhi. Asubuhi naamka ndo naambiwa kuna mtu amefukiwa pale kwenye kiroro. Nikaja nikaangalia tu nikaona mguu, nikaondoka nikaenda kwa mama, nakuta mlango umefungwa. Nilikuwa niko na mtoto mama anaitwa Patia, akaniambia labda yuko kanisani, na kweli mama yangu anaenda kanisani saa 12. Naenda pale nagonga. Kwanza nilienda nikagonga pako kimya, nikarudi. Nagonga tena pako kimya. Nikasema labda hajatoka kanisani. Lakini nikiangalia watu ninamuuliza huyo Jessica, kanisa lishatoka saa 12 mbele, lishatoka muda sana. Sababu nikajiuliza atakuwa ameenda wapi mpaka sasa hivi, maana mama yangu ameshatoka kanisani. Hana sehemu nyingine anaenda, atabaki atakatia, atapika, atamaliza, atafua nguo za mtoto. Basi.
Baba yuko wapi sasa baada ya ile tukio? Baba ameenda wapi?
Baba anaenda kazini asubuhi saa 11. Huwa ndo anaondoka saa 11.
Baba?
Yeye huwa anaenda kazini saa 11.
Ehe, baba sasa hivi baada ya ili tukio yeye
Yaani sijamuona mpaka sasa hivi.
Hujamuona baba mpaka
Sijamuona mpaka sasa hivi.
Umejaribu kumtafuta?
Mimi simu yangu haina maiki.
Kwa hajaonekana.
Yaani sijamuona mpaka sasa hivi. Yaani baba ni mtu ambaye alikuwa akishatoka kunywa pombe anakuja anamsumbua mama, anapiga, anavunja vunja kila kitu. Hata mara mwisho mama anaondoka, alimpiga sana mama mpaka mtoto akamgongeza kwenye grill hapa hivi. Upande wote uko hapa pa kijani hapa. Akasema hataki kuona mtu yoyote. Yaani amempiga sana huyu mama. Anakuja hata mama alivyoondoka, anakuja kuta tumelala saa 7, mimi na mdogo wangu anatuamsha, anatuongelesha, anatukana, anatukana, anatukana. Mpaka anatuacha tunaenda kulala hata siku nyingine saa 10. Anakuja anatapika huko nje.
Kwa jina langu naitwa Miriam Kitomari. Ni ndugu wa karibu na huyu mama na ni jirani yangu. Kweli mimi siwezi kuelewa kitu kinachoendelea, maana sisi tumeamshwa asubuhi kwenye muda wa saa 1 tukaambiwa kuna mtu amefukiwa kwenye mavi ya ng'ombe. Tulivyofika eneo la tukio tukakuta tu ni miguu, lakini kiwiliwili chote kizima. Mama ana watoto wakubwa tu, ila kulitokea mgogoro kati ya mume wake na yeye. Hivyo ikasababisha huyu dada kuja kupangisha hapa kwenye hii nyumba yako kwa hapa, lakini kwake ni upande wa chini. Ndivyo tu ninavyojua, ila sasa sielewi nini kimetokea mpaka kifo chake.
Kwa jina naitwa Paikunda Godfrey Kitomari. Eneo la nyumbani kwangu, pembeni mwa nyumbani kwangu. Niliamka asubuhi napeleka maziwa. Nikaona mburuzo kama kuna watu walipigana. Kuna watu wamepigana. Nikapita nikapeleka maziwa. Nikaenda mbele kidogo, nikakuta mama mmoja anazoa mbolea, akaniambia kuna kitu kama mtu. Nikapita nikaenda kwenye maziwa. Kurudi nikakuta watu wamejaa, ndo tukabaini kwamba kuna mtu amekufa na amewekwa kwenye mbolea.
Majina anaitwa Amiri Boniface Kiungai. Kwa kweli kwa tukio hili tuliloliona linasikitisha kwa sababu tumeamka asubuhi tukapata taarifa, mimi nikiwa kama mhusika wa maafa katika eneo hili, ni kiongozi wa maafa katika kitongoji cha Stone. Hivyo nikapigiwa simu kwamba hebu tokea mahali fulani kuna eneo kuna thibitika kuna mtu ameuawa hapo. Nikaja kuja kweli nikakuta watu, nilivyokuta watu nikaangalia kama mita 50 hivi kuna eneo ambalo linaonekana kuna action ya malumbano inayoashiria kwamba watu wamegombana gombana hapo wakavutana vutana hapo. Baadaye kwenda hapo mbele kuna mbolea, ukawa kuna mguu unaonekana ambao umevaa soksi. Basi taratibu zilikuwa zimeshafanyika za kuita Jeshi la polisi wakawa wameshafika muda mrefu, wakafanya mazuio ya eneo lile kwa ajili ya kuendelea na taratibu za kuutoa ule mwili pale. Kwa hiyo kulingana na watu walikuwa ni wengi, kila mtu alikuwa hana uvumilivu wa tukio lenyewe. Polisi walivyotoa ule mwili ili tuliomba nafasi ya kuweza kumtambua yule mtu hapa hapa, lakini sasa kulingana na mama wengine walikuwa wameshaanza kulia, kupiga kelele, sintofahamu nyingi ikawepo pale, ikabidi mwili ule uwekwe kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa polisi.